Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adana Allahu minha. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Endelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar an-Nawawi cha al-Imam huyu al-Imam an-Nawawi. Tuko katika mlango wa wale ambao inafaa kuwatolea salamu na ambao haifai kuwatolea salamu, na ambao inafaa kuwajibu salamu na ambao haifai kuwajibu salamu. Leo tumefika pahala nasema far'un, tawi, idha kataba kitaban ila mushrikin, pindi akiandika barua mtu kumpelekea mtu mushriki, si Muislamu, sahibu yake mwenyewe hawana haja naye, tupo Wakataba fihi salaman, na akaandika ndani ya barua kama ile salamu au nahwa wa mfano wa salamu, maanake anataka kuandika kitu kama hicho, basi fayambaghi, basi inatakikana an yaktuba ma rawainahu fi sahihai al-Bukhari wa Muslim. Sababu Uislamu bwana, hujaacha mambo bwana, aandike yale ambayo inatakikana, aandike yale ambayo tuliyoyapokea katika sahihi Bukhari mbili, sahihi mbili ya Imam Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah. Kuna mapokezi hasa za kumwandikia mtu alikuwa si Muislamu barua. Mtume naye sasa akafanya, hajaacha kitu Mtume sallam. Mtume hajaacha kitu mpaka katika kucheka, mfahamu, katika kulia pia kuna namna ya kucheka, kulia, kwenda choni, namna gani itakwenda choni mtu kutoka choni mpaka kustarehe mtu na mkewe. Mtume sallam hajaacha kitu. Ikiwa yeye ndio aliotumilizwa kuleta habari zote hapa, ujumbe. Kwa hivyo yeye lazima awe mkamilifu na lazima kwamba yeye asifanane na mwingine yoyote, haiwezekani afanane naye ikiwa katumwa kwa watu wote, maana kiakili tu, acha mbali kisheria, katumwa yeye kwa watu wote, alafu vipi afanane na watu wote? Au atoke mtu afanane naye? Haiwezekani kiakili tu, acha mbali kisheria, acha mbali tena mambo mengine kimiujiza yake, mambo yale ambayo binadamu wengine haiwezekani kwake afanye atakapofanya binadamu wengine wote pamoja na mitume wengine alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo Mtume salam pia akatuachia, ukitaka kumwandikia jitu silokuwa sio Muislamu, ukitaka kumwandikia barua kuna taratibu utamwandikia. Fi hadithi Abi Sufyan radhiyallahu anhu, hadithi ya Abi Sufyan, Abi Sufyan maarufu, fi qissati Hiraql, katika kisa cha Hiraql mfalme wa Roma huyo Hiraql, mfalme wa Roma huyu kapelekwa barua na Mtume za sallam. Katika waliopelekwa barua, yeye kapelekwa barua. Al-Muqawqis yule wa Misri, na yeye kapelekwa barua. Sijui na nani, sijui wako wengine wa huku Faris, alikuwa nani yule huyu Hirakl. Yule mwingine wakajibu waliojibu, hao wengine wakasema huyu anatukera, ngoja tumpoze kama tulivyofanya Bilqis kwa Nabii Suleiman, tumpelekee hadia. Huyu Muqawqis kapeleka hadia, kapeleka hadaya, kapeleka vitu, kapeleka vijakazi viwili, kampeleka sijui mnyama mmoja sijui yumbu ule, akampeleka na daktari Al-Muqawqis wa Misri. Mtume vyote akavipokea, vijakazi viwili vile akachukua. Wanawake wale wakitumwa wale mjekezi, mmoja akaingia akamuingilia jakazi halali yake mtu kumwingilia, akamuingilia akapata mtoto akaitwa nani? Ibrahim. Yule kijakazi anaitwa Maria, Maria Qibtiyya, katika wale Maqibti wale wa Misri wale kama kabila kina Firauni al-Qibti, Akazaa naye akampata mtoto Ibrahim. Ibrahim akafa naye mtoto mdogo. Alafu vingine vile mnyama, wale wanyama akachukua na mambo mengine mbalimbali vinatoka kwa mfalme bwana, kwa habari kubwa, pengine sanduku hizo na nini. Daktari yule daktari akamwambia, wewe hatuna haja naye. Ah, yule daktari akashangaa, vipi huna haja na mimi? Anasema pana budi kwenye mazingira pala watu lazima kuna daktari. Akamwambia, nahnu qaumun la naakulu hatta najua, ambia sisi watu hatuli mpaka tusikie njaa. Njaa hiyo tumefunga hivi njaa kama na watu wengine sasa hivi wakifunga, watu wengine ishakuwa ikifika saa jua lazama 12:15 au kuanzia 11 matumbo yanavava, tumbo anazunguka huko akipinduka huko, anakuwa karibu na jikoni wengine. Lakini hata kwenda msikitini anachelewa, anakaa nyumbani hasa anasubiri fungue kinywa. Ambia sisi nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu hatuli mpaka tusikie njaa. Wa idha akalna, na tukila, la nashba'u, hatushibi, kila hatushibi. Kwa hivyo ili usipatwe na magonjwa, mfuate Mtume sallam, usile mpaka usikie njaa. Hasa sisi tumesikia hapa Mtume sallam katika hadithi nyingine, katoka usiku mwingi, njaa ndio ilimtoa, hakuweza kulala ndani ya nyumba Mtume sallam. Akatoka na Sayyidina Bakar, njaa ndio ilimtoa. Akatoka Sayyidina Umar, njaa ilimtoka. Wakakutana njiani, ah, vipi, mbona uko hapa? Sema naambia bana. Kamuuliza Sayyidina Bakar, akasema njaa. Akauliza Sayyidina Umar, akasema njaa. Mtume sallam akamwambia na wao, na mimi kilichonitoa ni hicho hicho kilichokutoa ni njaa. Radhiallahu anhuma. Kwa hivyo dawa kubwa ili usipate magonjwa bwana, usile ovyo bwana, usiwe ukaingia ndani ya zile meli za MV kula kula. Kuna meli za mikoko maalum MV kula kula, watu wakiona tunasema huyu baharia MV kula kula. Sio kama vile yuko mmoja anakula wewe mpaka shiba, akimaliza arudi anasema nahnu qaumun la nakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Shashiba shashiba maana hata alafu anasema hadithi nahnu qaumun la nakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Ameshashiba, anasema hivi shashiba kwa kweli, kala tuichi kajisi Mungu amrahamu sababu yetu. Haya, kwa hivyo barua hiyo amepelekwa Herakle. Fi qissati Herakle, Herakle huyu Malik Rum, unaona anasema adhim Rum. Tayib, Mtume sallam katika ile barua sasa anasema hivi, anna Rasulullah sallam kataba, kwamba anasema huyu Abi Sufyan anaeleza kwamba ile barua Mtume sallam akaandika hivi, min Muhammad Abdillahi wa rasulihi. Hii barua inatoka kwa Muhammad, ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake, sio bin Abdullah Muhammad Abdillahi wa rasuli, inatoka kwa Muhammad ambaye ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Tazama barua Mtume sallam, ufundi huo, hakumwambia min Rasulillahi sallam, kwanza kalitanguliza jina lake, tawadhu yake Mtume sallam kalitanguliza jina lake, kisha ile sifa aliyopewa na Mwenyezi Mungu ile, sio kwamba ni tahqir kuidharau, kaiweka nyuma, sababu anampelekea mtu anajua huyu anaweza kuleta kejeli, kaiweka mwisho, kaiambatanisha na jina lake. Mimi ni Muhammad, lakini ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kwanza unijue kama wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, lakini wa rasuli, na ni mtume wake. Wewe sio katika sifa ya utume, wewe ni adhimu, ni mkubwa. Barua iliandikwa hivyo. Sasa mtu anaweza kuandika mtume kaandika, mtu anaweza kusema kaandika barua, mtume alikuwa haandiki barua, ana waandishi wake maalum wanamwandikia barua na ana wasomaji wake maalum wanamsomea barua zake zikija. Yeye alikuwa al-ummi, haandiki wala hasomi kilichoandikwa, ndio maana ummi, haandiki wala hasomi kilichoandikwa. Hiyo ni sifa kwake. Kwetu sisi yoyote akiwa na sifa kama hizo anakuwa ni mjinga, itakuwa ni aibu kwake. Kwake yeye hiyo ni sifa, sifa ambayo ni muujiza, kwamba mtu huyu hajui kuandika, hajui kusoma. Na sisi hatuwezi kutumia lugha hiyo kusema kwamba alikuwa hajui kuandika, hajui kusoma. Kwa njia ya adabu usiseme hivyo, sema kwamba alikuwa haandiki wala hasomi kilichoandikwa. Useme hajui kuandika wala hajui kusoma kilichoandikwa, sema hivyo kiadabu, haandiki wala hasomi kilichoandikwa.
Asikaandika hivyo, barua ikaandikwa hivyo, bin Muhammad Abdillahi wa rasuli. Inakwenda barua ila Hirakla adhimi Rum, inamwendea huyo Hirakla mkubwa wa Rum ambaye ndio kiongozi wao. Salamun, barua ya salamu iliandikwa ndani, haikuandika asalamu alaykum, imeandikwa hivyo. Salamun ala man ittaba alhuda, amani imshukie yule ambaye aliyefuata uongofu. Amani imshukie yule ambaye aliyefuata uongofu. Barua iliandikwa hivyo. Kisha kuna maneno ndani tena. Haya maneno hayakuandikwa. Sisi tuko ndani ya maudhui ya kutoa salamu. Shahidi nini, mahali shahidi ni hii salamu. Mtume namna gani sallam alitoa alipompelekea huyu Malik, huyu adhim Rum, alisema hivi: salamun ala man ittaba alhuda, amani mshukie yule ambaye aliyefuata uongofu. Sasa yeye mwenyewe kichwani, akili kichwani mwake yule Herakl, uongofu huu vipi? Alafu anasema Mtume sasa kama nagaja na Mwenyezi Mungu shamtia ilhamu na haja Uislamu, akifuatilia akaulizia kama alivyofuatilia Najashi. Najashi katika wafalme waliokuwa na akili, Najashi yeye aliwauliza, walitumwa watu kule Makka na Makureshi wende Habash, amwambie yule Najashi, kuna watu wamekuja kutoka kwetu, wamekuja kwako, umewapokea wewe. Hawa watu hao wamekhalifu mila za mababa zao, wamekuja wamekumfuata mtu ambaye kaja hivi karibuni, kazuka, kaja na dini yake. Hao ndio wamemfuata, wamekuja kwako, tumesikia watu hao kule, kuna watu wao wamewatoroka, wanawataka warudi kule, kumbe wanataka kwenda kuwatolea roho, kuwatoa roho. Yule ana akili akamwambia hivyo, akamwambia sawa sawa. Akawaita, alikuwa kina Sayyidina Uthman ibn Affan na mkewe ambaye ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanzo alikuwa Ruqayya. Akaja kama alikuwa kuna Sayyidina Jaafar bin Abi Talib, ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib. Yule mfalme akamwambia sawa, akawaita wale muhajirina wale, ambia bwana hao jamaa, na aliotumwa hapo alikuwa ni Amr ibn al-As kabla hajaslimu. Amr ibn al-As sababu huyo na mtihani kwa kweli. Basi kenda huyu jamaa Najashi akamwambia, hebu tuelezeni, hao wanasema nini, mmetoroka huko juu kitu gani? Lakini kuna mtu kaja na dini, bila haja naye huyo mtu muelezee anasema nini huyo mtu. Sayyidina Jafar bin Abi Talib akaambia, huyu mtu bwana amekuja anatuamrisha sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake asiyekuwa na mshiriki. Mtu huyu anatuongoza sisi, anasema sisi nyuma tulikuwa tuna mambo ya kupigana na kuuana kwa sababu ndogo isiyokuwa na maana yoyote. Huyu kaja kutuondoshia sisi bughudha hizo. Huyu mtu kaja kutufanya sisi tuungane, tuwe ndugu, tuwe kitu kimoja. Huyu mtu kataja pale sifa Najashi, akataja na aya, taja nini aya, akataja pale ile aya mesawa ile. Akatoka na machozi yule mfalme, akalia Najashi, na wale walikuwa pale walikuwa manasara wale ahli kitabu. Ndio maana juzi katika mifano iliyopigwa illa katika ahli kitabu laysa sawaan minhum yani ummatun qa'imatun, ndio hawa kina Najashi katika ahli kitabu. Akasema, akatoka na machozi akawa analia na wenzake wakasema sisi tunatoa shahada, shahada la ilaha illallah wa Muhammad, wakasilimu bwana. Yule Amr ibn al-As akatoka patupu, kaona lo, akarudi kule akasema bwana jamaa, baada ya kuwa twende tumechokoza zaidi, amesilimu yule mfalme na watu wake wote walikuwa kule. Basi wakarudi wale baada ya muda, mpaka sasa kule kumoto kule kama kidonda kimechokozwa, mpaka tulizana. Mtume sana akawaita, wakenda wameondosha. Kwa sababu gani waje huko Habasha? Kwa sababu walikuwa wanaadhibiwa na Mtume sana, hajawa Uislamu hujao na nguvu, hawezi kuwahami wote wale. Kama tu huko anateswa hivi, kama tunavyosikia kisa cha kina Sina Bilali, kina Suhaib ar-Rumi, kina Ammar bin Yasir na wazee wake, umeteswa kupita kiasi. Kiasi ndio Mtume akawa anaona huruma Uislamu, akamwambia fanyeni hijra, nendeni Habasha, kuna mfalme kule mwadilifu. Ule uadilifu wake Mwenyezi Mungu akamtia na hidayah. Zama bwana. Na sijui dhuria yake wako wapi mfalme yule. Na ajabu kubwa, nchi ambayo mfalme mwenyewe akawa Muislamu na kisha imegeuka ile nchi imekuwa ndio hasa umeshika unasara kisawa sawa na misaraba na nini. Ethiopia imegeuka kichwa chini miguu juu, ule Uislamu kabisa hawautaki.
Wala mwingia maswahaba bana, watakoingia nani tena? Maswahaba sema hajaingia hata mitume, hao maswahaba watu wadogo, maswahaba wengine bana, si mmoja si wawili, alafu maswahaba wenyewe wale wazito, khalifa wa pili, khalifa wa tatu Sayyidina Uthman bin Affan, binti wa Mtume sallam, khalifa nani Sayyidina Jafar, mtu ambaye ndiye na wengine. Kina jalsa manufaa amegeuka, sijui nani kageuza, aliyegeuza wale anazima kwa Mungu kuondosha Uislamu akaja kutia Nasara. Kote kulikogeuzwa kuna Uislamu ukageuzwa kama tumecheza karate vile, tumeingia kiini macho, tuelewa nini kimetokea, mpaka Uislamu umekuwa madhalili, hatua waliokuwa Waislamu ndio na nguvu. Mtihani mkubwa. Kwa ufupi, huyo Habash, mfalme Habasha kasilimu, unaona kwa ushahidi mzuri. Sasa huyu Herakli huyu kapelekwa barua huyu, na barua inaeleza hivyo, ndio maudhui yetu. Salamu iliyotoa ndani ya barua hiyo ilikuwa ni hivyo, na hapa katajwa mushrik, lakini anasema na sherehe ay arada ayaktuba wal muradu min al mushriki fi al ibara al kafir bi anwa'i, kafiri yoyote. Kuna kafiri dhimmi, kuna kafiri muahad, kuna kafir harbi, anakuja vita Uislamu, muahad aliyekiana ahadi na Uislamu wakae bila kuchokozana, dhimmi yule ambaye anatoa kodi kama tulivyoeleza kila wakati, mfahamu. Tayib, hadithi humo ndani anasema rawaina min hadithi Ibn Abbas an Abi Sufyan ibn Harb, hadithi inatokana na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, inatokana yeye anasema kapokea kwa Abi Sufyan ibn Harb radhiyallahu anhu, alislimu Abi Sufyan qala, amesema Abu Sufyan, intalaqtu fi muddati allati kanat bainana wa baina Rasulillah sallam, anasema niliondoka katika muda ambao muda uliokuwa huo baina yetu sisi na baina ya Mtume Mwenyezi Mungu sallam. Fa baina ana bisham, yani walikiana muda vile wasikorofishane wakabughudhiana Mtume sallam na hawa Makureshi, ile katika nafikiri sulhu ile ya Hudaybiyah ile, fahamu, katika ile sulhu ya Hudaybiyah kama sitakosea, anasema huyu aliondoke nani huyu Abi Sufyan. Nasoma ndani ya sherehe, haipo kwenu kwa sawa. Anasema fa baina ana bisham, baina kwa mimi kwa Sham. Abu Sufyan anasema Ibn Harb, idh jia bi kitabi Rasulillah sallam ila Herakli, pindi imeletwa barua ya Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, akapelekwa huyu Herakli adhim Rum, mkubwa wa Rum. Fasaqa alqisa, kenda nao kile kisa kanaeleza, ila an kana, mpaka akasema hivi, faqara'ahu, akaisoma ile barua. Wa fi riwati, na katika riwaya nyingine, fa amara bihi, aliamrisha yeye, faquria, ikasoma ile barua. Fa idha fi, pindi wana ile barua ndani yake, yeye kaamrisha huyu Abu Sufyan, msafara mnaosha mpitia yeye pale, akasema hii barua inatoka wapi na kwenda wapi? Akaitazama basi barua, akaona ndani na bismillahir rahmanir rahim min Muhammadir rasulillah, wa fi riwayati min Muhammad abdillahi wa rasuli, kama ilivyo ndani hadithi tulisoma, ila Hiraqli adhimi rum salamun ala man ittaba alhuda. Wa dhakara baqiyat alhadith. Qala almusannif fi kitabihi amma fi kitabihi sallam, katika barua yake Mtume sallam, Imamu Nawawi rahimahullah anasema ndani ya hiyo barua ya Mtume sallam, jumla ni jumalu min alqawaid, na jumla katika kawaidi misingi mimi katika hiyo wujubu al-amali bi khabari alwahidi, wajibu kufanya amali kwa habari ya aliye mmoja. Wa illa falam yakun fi ba'th alkitabi ma dihiyatin faidatin, wa hadha ijma' min man ya'tad bihi. Sikufahamu nasema wujubu al-amali bi khabari alwahid, ni wajibu kufanya amali kwa habari ya mtu mmoja tu, habari ya mtu mmoja. Mtu mmoja yeye ni nani hapa? Anasema wa illa, na kama si hivyo, falam yakun fi ba'th alkitabi ma dihiyati faida, hapakuwa basi na kule kuituma ile barua pamoja na Dihiyati al-Kalabi. Dihiyati ndio alipo hii barua ampeleka huyo Herakli. Kwa hivyo mtu mmoja akija na habari Ni wajibu kuchukua habari yake na kuifanyia kazi. Na Dihya, Sayyidina Jibril alayhi salam mara nyingi akishuka kwa sura yake yeye, huyu Dihyatul Kalbi, sahaba wa Mtume salama. Sayyidina Jibril akishuka anashuka kwa sura ya Dihya, sahaba. Bahati yake sababu Jibril anashuka kwa sura yake yeye. Ya kwa mtu mpaka na kwa mwovu shetani anashuka sura yake yule mtu. Billahi min dhalik. Basi inachukua hivyo washauri shay yudhkar. Wakati mwingine pengine jitu na kuovu kwa kweli shetani naye ushuka kwa sura ya jitu lile lile. Watu wanasema hata fulani alikuwa kwenye pale fulani, kumbe si Ibilisi bana. Kashuka katika vitu vya Badri, kaenda kwa sura ya nani? Sheikh Najdi. Jitu la huko jitu kashuka na yule huyo Sheikh Najdi jitu ovu. Basi ndio kwa mfano kama hivyo. Sasa huyu nani Dihya Al-Kalbi huyu alikuwa anaonyesha na sura nzuri, Sayyidina Jibril akishuka kwa sura yake. Radiyallahu anhu. Basi huyu ndio alikuwa barua hiyo Dihya, Dihya dali he te nini ye alafu te marbuta Dihyatun Al-Kalbi. Anasema kuna faida basi kama habari ya mtu mmoja haiwezi kufanywa mali. Wa hadha ijma'u man ya'tad, na hii ndio ijma' kwamba wanahesabu kwamba hii inaweza kufanywa kazi kama hivi. Wa minha, na katika kawaidi zilizopatikana ndani ya hii barua ya Mtume sallam, istihbabu tasdiri kitabi, ina kwamba inapendekezwa kwanza mwanzo ile barua kwanza nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Kumbe Bismillahir Rahmanir Rahim ukitaka kumwandikia mtu barua umenisuna na kuianza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Tupo kawaida mambo yanapatikana, watu wanazuoni akili zao kufanya kazi, sisi hata tuna habari. Wa in kana al-mabu'uth ilayhi kafiran, hata kwamba yule anayepelekwa ile barua ni kafiri. Angalia mambo, hata kwamba yule anayepelekwa barua ni kafiri, inapendekezwa uandike Bismillahir Rahmanir Rahim, itamuingia tu katika kichwa chake, aito hata akiwa na uovu namna gani, ile Bismillahir Rahmanir Rahim ile itamtaharakisha, atakuwa hana raha atakapokaa na makafiri. Mara nyingi akili zao zinachemka, kwa nini huyu kantilia hivi? Alafu achilia mbali vile bismillah pia atakuwa anaitizama kichwa chini miguu juu, atatizama huku na pembe zote, atatizama lile, atasema hili neno hili. Haki zote maana haifichiki, alhaqu ya'lu wa la yu'la alayhi, haki zote inakaa juu. Haya, unazoona anasema maneno hayo. Wa minha, na katika kawaidi za barua hiyo, anna qawluhu sallallahu alayhi wasallam fi alhadith al-akhar, kwamba neno lake Mtume sallam katika hadithi nyingine, kullu amrin dhi bali, kila jambo ambalo lilikuwa muhimu, la yubda'u fi bihamdillah, halijaanziwa na alhamdulillah, na fi riwaya hajaanziwa na bismillahir rahmanir rahim, fa huwa abtaru, fa huwa abtaru, wa fi riwaya fa huwa ajzamu, wa fi riwaya fa huwa aqta'u. Yote maana moja kwamba manqusul baraka. Ajzamu maana yake mtu mwenye ukoma, naudhu billahi min dhalika, ukoma maradhi yale mtu anaanza kupata kwenye vidole vyake vinageuka rangi, vinakuwa vyeusi, kisha vinatoka kwenye usi, vinakuwa vyekundu mwanzo, kisha vinatoka wekundu kwenda weusi, kisha vinaanza kupuputika. Huo ndio ugonjwa ukoma unaitwa aljidham, naudhu billahi min dhalik. Fahamu? Kisha anasema aqta, aqta kama mnyama aliyokatwa mkia. Fahamu? Abtar, abtar kama mtu aliyokatikiwa, kama wale makafiri ule Asim ni Wail alimwambia Mtume salam alipokufa mtoto wake wa mwisho wa kiume ule Ibrahim, Mtume salam akahuzunika sana, watoto wake wanakufa, watoto wa kiume. Akasema, akamwita Abtar. Abtar maana yake mtu kakatikiwa, basi hajaacha kizazi, akifa yeye basi jina lake alipo lishakwenda. Ikashushwa sura nzima, inna atainaka al-kauthar. Bismillahir rahmanir rahim, inna atainaka al-kauthar. Kwanza imeanza kumliwaza kumsifu, hakika tumekupa wewe Kauthar. Wengine wanasema Kauthar ni pepo, mto katika mito ya pepo. Wengine wanasema Kauthar khairi nyingi, mufasirina. Wasalli li rabbika wanhar, hivyo kwa tumekupa pepo, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Swala yenyewe anasema swala ya Idi ya mfungo mosi na wanhar na uchinje ile mfungo tatu. Inna shaniaka huwa al-abtar, yule anayekubughudhi wewe yeye ndo abtar. Na kweli hata hajulikani kama kwanza, hata mtu ukimuuliza nani alimwambia Mtume abtar, hata mtu mmoja hakuna anamjua pengine.
Wanajua hao wasomi wanasoma soma tu basi. Hata kujulikana watu hata, lakini Mtume sana yuko mpaka leo na sio abtar. Na kwa dalili wanazuoni wakasema ilivyokuwa Mtume kajibiwa na Mwenyezi Mungu kwamba sio abtar, basi inaonesha na yeye mwenyewe akasema kizazi changu, watoto wangu mimi ni huyu Hassan na Hussein, basi na kizazi chake wanasema kitabaki mpaka siku ya Kiyama. Wale wanasema hakuna tena bwana, alipokufa Mtume watoto wake kiume wote wamekufa, ametoka patupu. Kama anasema kwa shari, anasema kwa khairi, anasema kwa hasadi, anasema na jambo lake anajua mwenyewe na moyo wake, Mungu ndo anamjua. Basi hao watabaki mpaka kiyama kitasimama, au mpaka pale alipotaka Mwenyezi Mungu. Na sasa hivi wako wengi hao wanasibika na Mtume au masharifu. Sasa masharifu wako wengi kila upande katika hii ulimwengu. Ukienda Bosnia kule wapo kule Bosnia wako Doria wasina al-Imam Rifai wako Bosnia. Ukienda Filipini, ukienda wapi Uhindini huko wamejaa tele. Ukienda Misri, ukienda Indonesia, oho, Indonesia kuna makabila ambayo ilikuwa Hadramaut, sasa Hadramaut kuna makabila ya mashariki yako Indonesia. Vipi watu wao utasema hawapo? Wapo bwana, wapo watu wa majamaa maswahaba wapo, kina hao Alamudi, kina Baashan, wote wanarudi kwa Sayyidina Abubakar Siddiq. Huyu Muhammad bin Allan mwenye sherehe hii ya Laftari ambaye pia na sherehe ya Riyadhus Salihina, nini Dalilu Salihina, na hii Fuyudhati Rabbania, Futuhati Rabbania, hizi zote sherehe za huyo Muhammad bin Allan as-Siddiqi, imeandikwa as-Siddiqi, anarudi kwa Sayyidina Abubakar Siddiq. Hivyo jamaa za Mtume sio kwa Sayyidina Abubakar Siddiq wapo. Mwache jamani, nini ndio mnampenda Mtume hivyo sana. Wapo na jamaa wa Saad bin Ubada, ndio hawa Shuaib hawa wanarudi kwa sahaba Saad bin Ubada. Basi tu kama mimi leo tujui nasabu zetu, tunyamaze kimya tu, sikia tupiga kelele, hususan kuingia nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajitafutia balaa. Asiingie kabisa kwenye nasabu ya Mtume kutaka kusema kwa vibaya, au mtu wa Mtume labda Abi Lahab mzungumze namna mtakavyo. Qur'ani shamlani iko wazi ile Abu Lahab. Kuna wengine hawana kazi, wanauliza kuhusu baba Mtume. Babake Mtume hajasilimu bwana. Mamake Mtume, wewe inakuhusu nini wewe? Itapungua nini ukinyamaza kimya, usiseme kwamba babake Mtume amesilimu na mamake Mtume, wewe itakusaidia nini? Wakasilimu hajasilimu. Ukuuliza sasa, haimsaidii chochote. Lakini kama ana mapenzi mwenyewe, mimi nawapenda wazee wake, ya reti Mwenyezi Mungu kawajalia hawa wamesilimu, basi utapewa kauli, hawa walisilimu, hawa hivi, ukiwa unakubali. Mkubali, nyamaza kimya, usipinge. Kuna haja kuleta maneno. Kwa hivyo utakuta vitu kama hivi watu huviingia sana, wapenda kuzungumza zungumza. Sasa huyu katika hii barua, katika faida zake anasema al-muradu bihamdillah, al-muradu fihi bihamdillah, yeye aliposema kwamba kullu amri dhibal la yabda'u fihi bihamdillah fa huwa ajzamu, sema hii kitabu hichi, sherehe hizi wanazikamata wa mawahabi, wanasilia taliki kama mtu ana sherehe hizi hii hadithi inasema hii kullu amri dhibal la yabda'u fihi bihamdillah fa huwa ajzamu, chini kaandika hadithun dhaifun la yasihu wanzur al-irwa biraqam, asema hadithi dhaifu. Hadithi dhaifu bana, hadithi si dhaifu kabisa. Dhaifu yeye huyo anasema hadithi dhaifu, yeye ndio dhaifu huyo. Hadithi si dhaifu bwana. Haya, mpaka kuingia kwenye mitandao, ukiingia utakuta wanavamia sana, wanaandika hadithi dhaifu, lakini ingia kwenye pazia nyingine, kwenye shamba nyingine, utakuta watu wengine alisuna nao wamesikia. Kiingia tu kupapara papara kwenye mtandao utakutana nao wao ndio wamesonga kweli kweli mawahabia. Tuna kumbe umeona mimi ndani ya Google bana hadithi dhaifu, mwambia nani dhaifu? Si dhaifu bana. Hii ya kusema alhamdulillah, kwanza jambo lote kunaanza na alhamdulillah. Ndio maana watunzi wa vitabu vyote vinaanza na bismillah na alhamdulillah. Qur'ani pia iko hivyo hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim imefuatia alhamdulillah. Zote hizo kuna hadithi yake. Kila jambo liko muhimu, mtu ajaanze na bismillah. Bismillah si lazima kuandika tu. Unataka kujenga, unataka kusafiri, unataka kuwezesha, unataka kufanya jambo lolote la khair liko muhimu, anze na bismillah, ina khair. Bismillah na alhamdulillah. Sasa hii akasema maneno yake huko ndani. Anasema almurad bihamdillah dhikrullah ta'ala. Lakini anasema kusudia alhamdulillah ni dhikrullah, kutaja Mwenyezi Mungu. Waqad fi riwayat bi dhikrillah ta'ala. Tayib. Wa minha Tukasema hadha kitabu kana dha balin bali min almuhimmat nidham, katika jambo kwa muhimu makubwa. Wa baada fi bil basmalati duna alhamdala, akaianzia barua Mtume sana kwa bismillah, pasina kutoa ile neno alhamdulillah, sawa eh? Wa mina, na katika hizo kawaidi za hiyo barua ya Mtume sallam, annahu yajuzu an yusafira ila ardhi aladui bil aya wal ayataini wa nahwiha wa nahwihima, inajuzu mtu kusafiri kwenda katika ardhi ya adui aliyekuwa sio Muislamu, ukawa umechukua aya moja aya mbili, inajuzu. Si huyu kachukua aya hii bismillahir rahmanir rahim, tupo kienda kwenye ardhi ambayo ya Rome ambayo wote wale sio Waislamu, inajuzu. Ama sasa tena kabisa simu hizi lakini hatari kwa utajua utakutana nao, watadhalilisha, watasambaratisha, na msafu wako anaweza kuchukua kuchantana au kufanya kejeli hasa ukakojolea na udhibila min dhalik, au wakutia moto mbele yako. Ukifanya hivyo na ushajua kwamba hawa na shari na Uislamu, ukifanya hivyo utakuwa wewe ndio mwenye makosa. Asifanye hivyo Muislamu. Wa an yab'atha dhalika ila al-kuffar, na pia inajuzu kupelekea hivyo kuwapelekea makafiri. Wa inma nuhiya an yusafira bil-Qur'ani ila ardhi al-adui ay bikullihi au bijumlati minhu, iliyokuwa imekatazwa kusafiri kwenda katika nchi ya ardhi ya adui. Baada unakwenda pale unaona asi adui wanaaminiana na Uislamu, wanakaa vizuri, hamna tabu. Tuna macho unaona sasa. Haya, ayusafira bil Qur'ani, inajuzu, imekatazwa kusafiri na Qur'ani ila ardhi al-adui, kwa ardhi ya adui, bikullihi, kwa Qur'ani yote ukichukua, au bijumlati minhu, au kwa jumla ile Qur'an. Na dhalika, na hilo mahmulu, napelekewa ala ma idha khifa wuquu fi aidi kufari, ikihofiwa ile Qur'ani itaingia mikononi kwa makafiri, alafu ataidhalilisha. Kwa huna hofu hivyo, unakwenda mwenyewe, unakaa, unaishi Ulaya, unaishi Marekani, wapi, unashuka na msafu wako, huna wasiwasi, unashuka na vitabu vyako vina uradi ndani ya radi vina aya za Qur'ani, unaona jambo la kawaida tu, mwenyewe hakuingilii, basi utakwenda navyo. Tupo. Wa minha annahu yajuzu lilmuhdisi walkafiri mimman ayatun masu ayatin au ayatin yasiratin ma ghairi alquran. Anasema pia katika barua kwamba inajuzu kwamba lilmuhdithi alikuwa na hadathi au walkafiri na kafiri. Abu Sufyan alikuwa yaslim pale, ifungue ile barua katizama, Abu Sufyan ukazungumza alikuwa jaslimu, yeye bado ni mushrik, ifungua. Kwa hivyo fuqaha wa maulama sema inajuzu kama hivyo, mfano na mtu alikuwa na hadathi, pengine naye huyu anakwenda safari ndefu, pengine alikuwa na udhu, pengine alikuwa na udhu, Dihya radhiallahu anhu, fahamu au ayati za aya au aya nyingi yasira kidogo tu muda, ma ghairi alquran, lakini pasina na Quran nyingine, ma ghairi Quran, pasina na kitu kingine kilikuwa sio Quran. Maana kile ni barua kwa ufupi, kishika ile barua ndani yake mna bismillah. Kwa hivyo Qurani kwa kidogo, barua ndio ndefu yenye maelezo mengi. Na kitu. Fahamu eh? Au tafsiri ya Qur'an umepata. Mtani tafsiri maneno mengi imeeleza. Ile Qur'ani ukikusanya tafsiri nyingi. Naweza kuibeba ile tafsiri kama mtu ana udhu. Ndio maana yake. Ufahamiana eh? Wa minha, barua ina mambo mengi kumbe. Tunakuwa kwenye ile hadithi moja. Haya. Lakini ina faida, tusome au tuache. Wa minha, na katika kawaidi za hiyo barua, anna sunnata fi almukatabati wal murasalati baina nasi an yabda alkatibu alkitaba binafsi, ni katika sunna tunafundishwa namna ukitaka kuandika barua. Pia hii ni mafundisho ukitaka kuandika barua ni sunna ukitaka kuandika, katika kuandika na kutumiliza ile barua ujumbe baina nasi, kwa watu, an yabda alkatibu alkitaba, ni kuanza ule mwandishi ile barua binafsi, kwa nafsi yake. Fayakula, sema hivi, min Zaidin ila Amr, min Zaidin ila Amr. Lakini kizungu skuli utaonyeshwa kule juu upande wa kulia ndio unamlenga, unaandika juu kule, unaandika na jina lako, unaandika jina la unampelekea lako wewe, unaona ile juu lako wewe. Amechukua huku kwetu hapo mauni, tusifanye kama watu wanajua. Sasa hii unaandika min fulani, kutoka kwa fulani, ile inaandikwa from, andika from. Haya, Lakini mbona naona kama hii from inaandikwa kushotoni huko ndio jina la fulani, yule unampelekea ndio unampanga juu yule yuko uzuri, au ndio hivyo tunasema nini? Naam, hivyo. Naam, sifahamu. Ala, ndio barua za skuli zilizofundishwa. Haya, sawa, lakini kushotoni kushotoni, bila kushotoni vile. Sasa siku moja hapa barazani hapa kanahadithia Said Abdul Wahhab bin Said Alawi bin Abdul Wahhab Jamalul rahimahumullah, anasema siku moja Said Muhammad Tororo, Said Muhammad Tororo anaitwa au Kororo, Said Kohoro, Muhammad Kohoro, Said Muhammad Kwezi, unafahamu wanamjua waliokuwa bila mkumbuka. Kakaa barazani pale nje pale, na pale dirishani pale yuko Sheikh Semani kwa dirisha lake pale rahmatullah alayhima. Sasa Said Muhammad Kororo kakaa kwenye baraza ile nyembamba nje pale, kakaa na gongo lake. Sasa kuna mtu Ngazija anataka kwenda Ngazija, sasa inabidi aende kwa konsela wa Ufaransa. Aambia vipi? Aambia mimi nataka kwenda kwa konsela wa Ufaransa. Ala, basi nakushauri barua yako ukiandika katika lile gongo lile, naambia iandike kutokea huku maandishi yake yawe yanakwenda huku, yaani anakusudia maandishi yatoke kushotoni yaende kuliani. Ndio maandishi ya English hayo. Sawa, ni Kifaransa, ikiwa ni English, ikiwa ni Kiswahili, lakini atoke huku iende huku. Anamwambia usije kaandika barua yako maandishi yakatoka kuliani yakienda kushotoni. Maana ukiandika barua kutoka kushotoni kupeleka kuliani, kama kumwambia yule good morning, na yeye yule kwa kizungu yule sema gororo, kia mwambie good morning, how are you, kitu gani, atafurahi yule Mfaransa. Na ukiandika kuliani, maana yake ukitoa huku kushotoni kuliani ni maandishi ya Kizungu, sawa ni Kifaransa, ni Kizungu, Kiswahili. Na ikiwa utatoa kuliani kupeleka kushotoni ni maandishi ya Kiarabu hayo. Sawa ni Kiswahili cha Kiarabu. Ukatoa maandishi huku. Ukitoa huku kushotoni kuliani kupeleka kushotoni, kama unamtukana yule konsela, kataja matusi pale, lakini sasa mimi siwezi kuyataja hapo. Sheikh Semani akacheka kweli kweli hapo. Kumsikia yule sema hapo Korora, anamwambia yule jamaa pale. Kanadithia Said Abdul Wahab hapa dirishani tupo nakaa darasa dhuhuri, ananiambia hapa nakaa pakubwa hapa msikiti huu na mambo mengi na visa, nataka nitolee kisa hivi. Mungu arahamu wote hao. Kwa hivyo barua ina adabu zake. Uliona yule Mfaransa ukimwandikia barua ya Kiarabu utakuona mpumbavu, utatupila mbali barua yako. Maana kama mtukana, lakini ukimwandikia kwa Kifaransa au kwa Kiingereza, oh, atajua kama umwambie vile morning, how are you, siku gani. Mfahamu? Sasa barua hapa Uislamu unatufundisha namna kuandika barua. Inaendelea kwa kisa kirefu kweli. Akasema aanze mtu kutaja min Zaidin ila Amr, wa hadhi mas'alatu mukhtalafu fi, asema masala kuna khilafu ndani yake. Qala al-Imam Abu Ja'far ibn Nuhasi rahimahullah fi kitabihi Sana'at al-Kitab, qala al-ulama yustahabu an yabda fi bi nafsi, inapendekeza mtu kuanza yeye mwenyewe kutaja jina lake, kama dhakarna, kama tulivyotaja. Thumma ruwiya au rawa fi, thumma rawa fi ahadith kathiratan, kisha kapokea ndani kueleza maneno kama kwamba ana hadithi nyingi wa athara na athari maneno ya maswahaba au tabiina. Wa hadha huwa sahihi, na hii ndio sahihi. Imam Nawawi anasema rahimahullah, inda ulama kwa wanazuoni, liana ijma'u sahaba, ndio ijma' maswahaba. Mtu atakuandika barua aanze na jina lake, sawa eh? Qala wa sawa'un fi hadhihi tasdiri kitab wal unwan, anasema sawa sawa hii katika mwanzo kuandika ile maandishi au nuani na ile unwan. Qala wa rakhasa jamaatu fi an yabda bil maktub ilayhi, kuna jamaa wengine wamesema mwanzie yule unampelekea kumtajia yeye mwanzo muandikie, kwa kama taadhimu. Pengine unamwandikia unampelekea babako, heshima tunamtanguliza babako mbele, ila abi almuhtaram alfadil alsayyid fulani bin fulan min walidika fulan bin fulan, basi mtakuzaa unapeleka barua kwa rais, utakuandika toka kwangu mimi fulani bin fulani, inakuja kwa rais. Rais ndio mwana atakuona mpumbavu. Watu kama lazima watanguliza wao mpambe na cheo namna cha kumpamba. Alafu anasema yeye barua nzuri, atatazama vizuri ile kwa ndani, lakini ashaona tu kujitanguliza mwanzo, anaanza kuitoa uzito ile barua. Hii barua nyepesi, mtu nyenyekee heshima.
Basi mtu yote aliyekuwa anataka kuheshimiwa lazima mwekee ile heshima, afurahi, maana sio sunna hiyo, tupata thawabu, umefurahisha. Tayib. Maneno mengi bwana, naona bora ni washi mimi. Maneno mengi kuhusu wa minha tawaqi fi almukatabati wa istimal alwara wala yufrid wala yufarrid. Mfahamu eh? Kuingia kati na kati, asifanye tafsiri akamdharau, kaona yule si Muislamu, ambaye ila Herakli akumwita moja kwa moja Herakli, akasema adhim Rum. Yule nafikiri ile kumjia tu barua imetoka wapi? Imetoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu. Alafu mimi anaita adhim Rum, atajisikia mwenyewe. Mfahamu eh? Tazama Mtume sallam kamwekea, kampa haki yake make kumheshimu, lakini ajue na hii barua imetoka kwa fulani bin fulani, lakini huyu fulani ni Abdullah wa Rasuli. Asakaje kwako wewe ni adhimu tu Rum, lakini huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Tayib. Pia kuna hadithi Mtume sallam anasema idha kataba ahadukum ila ahadin falyabda binafsihi, anapotaka kuandika barua mmoja wenu kumwandikia mwenzake aanze kujitajia nafsi yake. Tayib. Hadithi inasema nambari moja. Unaona, anasema kharaja Ibn Asakir fi tarikh Dimashq wa dha'afahu al-Allama Al-Albani. Alafu akimtaja huyu antaja sema rahimahullah, lakini mashaka wengine wote wakitajwa hakuna rahimahullah. Unaona hawana insafu hawa mawahabi. Alafu tukisema watu wanasema ah, mbona anataja sana mawahabi? Hawana insafu hawa watu, hawa ni watu waovu, hawana kweli. Mbona wanamtaja, akimtaja Albani anasema rahimahullah. Mashekhe wote maulama akiwataja mchini ndani ya taarikhi zao hawasemi rahimahullah. Sijui itikadi yao, si Waislamu hawa. Kwa nini waseme rahimahullah? Akisema mtu atazame hizi vitabu, hasha hii ni sherehe ya al-Adhkar. Wallahi mambo yao maajabu maajabu watu hao. Haya. Kwa hivyo anasema hadithi ipo, hadithi anasema nikaidhoofisha huyu Albani. Huyu Albani nani? Huyu Albani kuna watu tele wanataka kumkalisha kitako yeye. Kisha kufa sasa hivi. Kumkalisha kitako amsomeshe alikuwa. Hao wanazuoni wetu hao yeye haingii kabisa. Hao wanazuoni wetu kabisa, huyu Albani hawafikii wanazuoni wetu hata kidogo. Kabisa kabisa hawafikii. Kachoshwa na yule Sheikh Hassan bin Ali As-Saggaf ule wa Urdun. Kamrudi kwenye vitabu vyake karibu vyote na upotofu wake. Haya. Kuna barua hii nyingine. Anasema warawal hakim wa ghairu kitaba sallam ila Muadh bin Jabal yuazihi. Mtume sallam alimpelekea barua Sayyidina Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu akimpa taazia fi ibni lahu, alifiwa na mtoto wake Muadh. Muadh alipelekwa Jabal, alipelekwa Yaman. Katika watu walipelekwa Yaman, Muadh bin Jabal, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Muadh alipopelekwa akapelekwa kwenda kukusanya zaka na nini na kwa kulingania, akaambiwa iyaka wa karaimul amwal wa karaimhum al-amwal, ambaye nakutahadharisha wewe na vitukufu za mali zao, yani katika zaka. Usitoka zile mali ambazo wao wanyama wanawapenda, kwa sababu ndio hao tunatoa katika zaka zako bwana. Ingia kati na kati, toa wanyama waliokuwa wanataka kutolewa zaka, usichukue wanyama waliokuwa wazuri, mwenye mali anamtaka mnyama wake, anambia huyu ndio tunamtoa zaka huyu. Amtahadharisha Mtume sana, anambia iyaka wa karaimul amwalihim, tahadharisha kuchukua. Basi alifiwa na mtoto wake, basi nafikiri nimpelekea barua. Hiyo barua inasema hivi, akaandika Mtume salama mpelekea Sayyidina Muadh bin Jabal, bismillahir rahmanir rahim min Muhammad rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila Muadh bin Jabal. Alhadithi inakuja soma mpaka mwisho. Chini kaandika hadithi maudhu. Hadithi maudhu maana yake hadithi ya uongo, kazuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahawa huyu Sheikh Muhammad bin Allan as-Siddiq, huyu mwanachuoni mkubwa kweli, mpumbavu wa hadithi maudhu ya muda. Hadithi maudhu kuisoma haramu, labda kwa kutaka kuchukulia hadhari na kuchukua kaandika hadithi maudhu, maana yake kazuliwa Mtume sallam. Mtu anaposema hii hadithi ni ya Mtume sallam, sasa wao wanasema hadithi maudhu, amfanya huyu mwanachuoni mpumbavu mwenye hii futuhati illahia. Tu hatari kweli kweli, si hadithi maudhu bwana. Haya. Tayeb.
Kwa hivyo katika barua pia kuna ile anasema wa minha atawaqi, kujikinga au kujiepusha fil mukataba, katika kule kuandikiana zile barua, wastimali alwara, na kutumia wara maana mtu kujichunga, fala yufrit wala yufarrit, asifanye yufrit manake akapituka mpaka karibu kumsifu kupita kiasi, hajastahili kumsifu, hajastahili kusifu kama vile, wala yufarrit wala asifanye taksiri, akamuondoshea ile heshima yake kuandika tu ila fulani tu, manake kama kutomjali kwamba huyu ni kiongozi ni nani, aingie kati na kati. Khairul umuri awsatuha, bora mambo mtu kuingia kati na kati. Haya, alafu tazama kuna kitu gani tumebakisha, itakuwa ndo hadithi yetu tuelewe hiyo. Unaona, anasema walam yakul li maliki Rum, hakusema mfalme wa Rum, ita adhimu Rum. Hii na hadhi zaidi kusema kuliko mfalme wa Rum. Adhimu Rum, mtukufu wa Rum, aliye mkubwa wa Rum. Ataisikia ile barua, inatoka kwa nani? Kwa mjumbe. Nafikiri yeye mwenyewe ile barua kaihifadhi. Na watu zamani ndio walivyo, vitu vyao wanavihifadhi. Barua pengine ilikuwa iwepo, lakini pengine kwa shari zao inaweza wao wakawa wamehifadhi, na pengine akianza kabla hataki hata kuona kama imetoka kuona watu athari, kumbe mtume sana akamletea huyu mfalme wetu, chama ile ambaye moto. Pengine alikuwa na hasira kama hizo. Naam. Anasema li'annahu la maliku lahu, kwa sababu huyu yeye si mfalme wa Rome wala li ghairi, wala sehemu nyingine, bihukumu lislami, kwa hukumu ya Kiislamu, wala sultani li ahadi, wala si mfalme kwa yoyote huyu Herakli, illa isipokuwa liman wallahu rasulullah sallam, ila yule ambaye aliyemtawalisha mtume sallam, huyo ndio ataweza kuwa mtu mkubwa wa sehemu hiyo. Lakini kama taadhimu Rum, kajisikia kumbe angeitwa Malik Rum, pengine ingekuwa kwamba kanasibishwa yeye ndio mfalme, lakini adhimu Rum, Michael mwenye kuadhimishwa, au alikuwa mkubwa wa Rome. Yesu kwamba yeye ni mfalme pale Rome. Pia katika lugha hii mtume pia sallam kampatia kumwandikia hivi, lakini yeye kaisikia vizuri kwa adhimu Rome. Haya. Illa liman wallahu rasul sallam au wallahu man adhina lahu rasul sallam bishart, au yule ambaye ametawalishwa na mtu ambaye kapewa idhini na mtume sallam amtawalishe yeye mtu mwingine, hapo sawa. Wala mtume sallam alipoandika ile barua hakuandika ila Hirakla, bal ata bi naw'in min almulatafat, bali kaleta sampuli namna ya kutumia ule upole. Faqala adhimu Rum ay alladhi yu'azzimunahu wa yuqaddimunahu, ni yule ambaye Waromu wanamuadhimisha na wanamtanguliza wanamweka mbele, lakini sio kwamba yeye ndio mfalme. Hakika yeye sio mfalme. Waqad amara Allah biilanati qawli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kutumia kauli iliyokuwa laini, lima yud'a ila alislam, kwa yule ambaye analingania ila liman yad'a ila alislam, kwa yule ambaye analingania Uislamu atumie lugha laini. Faqala ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema, anamwambia Mtume sallam, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, lingania katika jambo lako kwa hikma tena, wal mau'izati hasana, na mauidha alikuwa mazuri, usitumie lugha ngumu. Na Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sana, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika, lau ungekuwa mtu tabia yako ngumu, maneno yako makali makali, wangekukimbia wote wale kuzunguka wa masahaba, asingekawa na wewe yote. Lakini alikuwa nani? Pole. Qad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ndio sifa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa minha, na katika hiyo mani ile barua ile kawaida inapatikana ndani, istihbabu albalaghati wal ijazi wa taharri al-alfadhi aljazalati fi almukataba. Barua imeandikwa short, fupi lakini sweet, maneno imetumika balagha na kufupisha. Anapelekwa kiongozi mkubwa, ina haja kumpa utenzi mrefu, fupi tu, min fulani bin fulani ila fulani fulani, ingia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Barua haija Haijatajwa hapo, lakini barua imo kwenye vitabu vya sera. Basi ingia katika Uislamu. Hakutaka huyu. Katika watu walileta maneno kunya, huyu kaleta maneno kunya. Kafanya jeuri. Mpaka aja kukutana na maswahaba kina Khalid bin Walid. Khalid bin Walid akaenda akaambia, sikizeni, mmejua na watu ambao wanapenda kufa kama nyinyi mnavyopenda uhai. Kwa maneno ambayo mmejua na watu wanaopenda kufa kama nyinyi mnavyopenda uhai kubaki. Wao wenyewe kwanza shtuka sema da. Alafu kuna habari ndefu kisa cha huko Roma. Fikia hapo bwana, tumechukua muda mrefu. Wallahu hadithi tumemaliza lakini Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.